Katika hospitali ya Gaza Al-Shifa, watu wametapakaa kila mahali. Hawa sio wagonjwa bali ni wakimbizi ambao wamekimbia vita vilivyosababisha vifo vya watu zaidi ya 10,000 hadi sasa. Nje ya hospitali hii, watu wameweka mahema ya kujikinga na jua huku chini wakitandika magodoro wanayoyatumia kwa ajili ya kupumzika. Ndani ya hospitali katika vibaraza vyote vya kuingia kuelekea katika wodi za wagonjwa vimefurika magodoro, wengi wao ni wanawake na watoto. Hakim Mohammad Matar kutoka idara ya dharura hospitali ya Al-Shifa anaeleza madhila wanayoyapitia wagonjwa wanaofika kupata huduma.
بعض المرضى يعمل له عملية ويجرى له عملية سريعة ربما من غير بنج أو بغير بنج موضعي أو من غير بنج كامل، يعني على حسب الحالة يتعامل مع المريض.
Baadhi ya wagonjwa wafanyiwa upasuaji wa haraka bila ganzi au nusu kaputi kulingana na hali yake. Mgonjwa anashughulikiwa kwa juhudi kubwa. Majeraha tunayoyaona ni makubwa sana, lakini licha ya juhudi hizi tunajaribu kudhibiti na kuondoa maumivu haya, tukijaribu kuandaa mpango wa udhibiti maumivu kwa wagonjwa.
جهود مقدرة كبيرة جدا، الإصابات التي نراها كبيرة جدا، لكن رغم هذه الجهود إلا أننا نحاول أن نصنع من الألم ونزيح الألم حتى نصنع أملا لمريض.
Maana yangu ni kwamba kama wanavyosema, mgonjwa anakuja kwako na una chaguzi mbili na zote ni mbaya.
يعني كما يقال، يعني يأتيك مريض بأخف الضررين فتختار أخف الضررين حتى ونحافظ على حياة هذا المريض باختصار.
Sasa unajaribu kuchagua ile ambayo ni mbaya kidogo kuweza kuhifadhi maisha ya mgonjwa huyu.
Upande wa pili wa hospitali hii, wagonjwa wamelazwa katika vitanda vya hospitalini, baadhi vikionekana vikiwa havina magodoro, na mgonjwa mmoja kati ya hao amewekewa mtungi wa gesi ya oxygen kumsaidia kupumua huku akipepewa na watu waliokuwa wamemzunguka. Hali ya upatikanaji wa vifaa na matibabu kwa watoto imekuwa ni mbaya zaidi kutokana na upungufu mkubwa uliopo sasa na kusababisha kushindwa kuhudumiwa ipasavyo. Daktari Abdul Rahim Khalifa ni mtaalamu wa upasuaji wa watoto hospitali ya Al-Shifa.
كل تفاصيل العلاج الطبي أو الخدمة الطبية المقدمة للمرضى خصوصا الأطفال منهم
Matibabu au huduma zote za matibabu zinatolewa kwa wagonjwa haswa watoto. Tunakabiliwa na uhaba wa vifaa, iwe katika sehemu, vyumba vya upasuaji au huduma zinazotolewa ndani yao.
بنعاني منها من شح، سواء في المستلزمات، سواء في الأماكن، غرف العمليات، الأمور الخدمة المقدمة فيها صارت يعني في وضع صعب جدا.
Hali imekuwa ngumu sana. Vifaa vya matibabu ni haba. Watoto wanahitaji huduma ya uangalizi wa karibu.
المستلزمات الطبية بدأت في شح، الأطفال بحاجة إلى عناية مكثفة، بعضهم الآن موجود على الأسرة في الطوارئ نفسهم، ما في مكان، ما في وسائل العناية المركزة لهم، بل بالعكس الأدهى والأمر أنه بعضهم ظل موجود على الأرض في الطوارئ في مكان لا يمكن أنه نقدم رعاية له.
Baadhi yao walikuwa kwenye vitanda vyao kwenye chumba cha dharura kwa sababu hakukuwa na sehemu za wagonjwa mahututi kwa ajili yao. Kinyume chake, mbaya zaidi ni kwamba baadhi yao hubaki chini katika chumba cha dharura katika sehemu ambayo hatuwezi kuwahudumia.
Umoja wa Mataifa umekuwa ukitumia njia zote kidiplomasia ili kuhakikisha vita imekoma na raia wamerejea katika maisha yao ya kawaida. Umati huu mkubwa wa watu katika hospitali hii wanachokihitaji ni kuona wanaishi kwa amani na kurejea katika maeneo yao.